Boss Lady akakaa kwenye kochi na kumwambia Zina, ukiachana na Buchi kuwa getimane, nimemsikia akiongea na simu na mdogo wake, hana hela ya kumpa. Wewe unadhani atakupa nini huyo? Zina akamwambia Boss Lady, yule kaka ni mzuri, ukiniletea wanaume wako wote unawakubali, mimi yule nitamchagua mara 1000. Boss Lady akanyanyuka na kwenda chumbani, huku Zina akanyanyuka na kwenda kumchungulia mchizi dirishani. Boss Lady anarudi sebuleni, anashangaa Zina amuone, kumbe Zina tayari kafuata mchizi nje na kupiga stori. Anataka kukaa kwenye kochi, ndipo anagundua Zina yuko nje na mchizi, ikabidi na yeye aende dirishani na kuwachungulia wanaofanya. Mchizi akawa anamfundisha Zina kucheza pool table huku akipiga stori, wakati Boss Lady akawa anaangalia tu. Kisha akamwita rafiki yake Zina. Zina akamwambia mchizi, rafiki yangu kasharudi, ngoja niingie ndani, nimependa sana stori zako. Mchizi akamjibu, na mimi pia madam. Zina akamwambia, tafadhali usiniite madam, sawa? Mchizi akasema sawa. Zina akawa anamtazama tu kwa tabasamu na kuingia ndani. Alipoingia ndani, Boss Lady akamuuliza, mlikuwa mnaongea nini? Zina anamwambia, yani yule kaka ni mzuri sana hasa mkitazamana. Boss Lady anamwambia yule ni getimani. Zina anamuuliza, kwa hiyo ndo nini? Yule ni getimani lakini ni binadamu. Mimi sijasema kwamba sio binadamu, ila unachokifanya unanivunjia heshima. Zina anamuuliza, na kuvunjia heshima kivipi? Boss Lady anamwambia Zina, naomba ukae naye mbali, kuna mamilioni ya wanaume huko nje, hebu tafuta mwingine. Boss Lady akakasirika na kunyanyuka kwenye kochi. Zina akabaki akishangaa, ana tatizo gani Sonia, mbona hivi? Mwisho wa mwezi mchizi akaja kwa Boss Lady kumshukuru, akamuuliza unaendeleaje? Mchizi akasema niko poa. Akamwambia Boss Lady, nimepokea mshahara wangu, umenilipa 300,000, asante sana. Boss Lady akamwambia usijali, umefanya kazi nzuri sana, ukiongeza bidii nitakuongeza zaidi. Mchizi akafurahi sana, kumbe mpishi Nosa alikuwa anasikia mazungumzo yao yote. Baadaye naye akaja kumwambia madam, ujue mimi nimefanya kazi hapa zaidi ya miaka 2, lakini mshahara wangu upo pale pale, haujawahi kuongezeka. Inakuwaje huyu mshamba amekuja hata miezi hana, mshahara wake mkubwa kuliko mimi? Kitu gani kinaendelea? Boss Lady akamwambia Nosa, huyo kijana unayemzungumzia anafanya kazi zaidi ya majukumu yake, anaosha gari, anafua nguo zangu, lakini pia anapika. Nosa anamwambia haya yote unayosema mimi nilishafanya kabla. Boss Lady anasema vyote anavyofanya anafanya mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Nosa anasema basi sawa, na mimi kuanzia leo nitafanya vyote bila kuamrishwa na mtu, nadhani mshahara wangu utaongezeka, si ndio bosi? Bosi akamjibu ndio. Jioni Boss Lady anarudi nyumbani akiwa na rafiki yake Zena. Wanapiga honi, mchizi asikii, yuko kwenye mawazo tu. Ikabidi Zina ashuke kwenye gari na kuja kumshtua, ndipo mchizi anazinduka na kwenda kufungua geti. Boss Lady aliposhuka kwenye gari akamuuliza mchizi, nimekulipa jana mshahara, vipi mbona hauko sawa? Mchizi akamwambia nisamehe madam. Boss Lady anamwambia sitaki urudie hili kosa na kuingia ndani. Baadaye Zina akatoka nje na kumfuata mchizi, akamuuliza una matatizo gani? Mchizi anasema niko sawa. Zina anamwambia hautaki kunidanganya, hebu niambie shida ni nini? Mchizi akamwambia ni ndugu zangu. Zina akamuuliza wana shida gani? Ndugu yangu alipelekwa hospitali, anahitaji pesa za kununua dawa. Zina akamwambia si umelipwa jana? Mchizi akasema ndiyo, ila niliwalipia wadogo zangu wawili ada ya shule. Zina akamwambia pole sana, je, ni kiasi gani unahitaji? Akamwambia ni hela.